Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani zote ni zake Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa tena fursa nyingine ili tukutane kukumbushana mambo muhimu katika dini yetu. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah tabaraka wa taala anasema kumbusha. Alkhitabu muwajjahu ila nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, amri inaelekezwa kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa li'amati ummatihi, na kwa umati wake. Sababu kila khitabu ambayo mtume anaelezwa khitabu li ummatihi illa idha qama dalil annahu khasun bihi sallallahu alayhi wasallam. Kila amri kwa mtume sallallahu alayhi wasallam ni amri kwa umati wake, labda kuwe kuna dalili kwamba amri hiyo ni mahsusi kwake mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa mujibu huu, fadhakir, kumbusha, hakika ukumbusho unawanufaisha waumini. Na yustafadu min hadha, miongoni mwa mafunzo yanayopatikana katika aya hiyo tukufu ni kwamba Qur'ani mujarradu dhikr, Qur'ani ni kitabu ambacho kimekuja kwa ajili ya kukumbusha. Qur'ani ni ukumbusho kwa waja wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Jambo la pili ni kwamba mtu siku zote atanufaika na Qur'ani tukufu kwa mujibu wa alichonacho katika imani. Ndio ulama wanasema Al-Qur'an hasbu ant, Qur'ani tukufu ni kama jinsi wewe ulivyo. Ulivyo ndio Qur'ani ilivyo kwako. Ikiwa mtu ana imani, Qur'ani tukufu itamuongezea imani. Allah tujalie miongoni mwa watu wenye kuongezewa imani na Qur'ani tukufu. Na ikiwa kwa bahati mbaya kwa moyo wa Muislamu kuna mapenzi ya kupenda alfisqu, kupenda machafu na maovu, Qur'ani itamuongezea kupenda machafu na maovu. Kwa sababu kila inaposomwa ile Qur'ani, anapoisoma ile Qur'ani, anapoisikia ile Qur'ani, anazidi kuichukia, kwa sababu inamuelekeza kinyume na yale anayopenda yeye. Sasa anazidishiwa uovu. Na ikiwa katika moyo wa mu'min, la samaha Allah, Mungu atuepushe na hali kama hiyo, kuna nifaq, kuna unafiki. Yani umekuwa tu Muislamu kwa sababu umejikuta umezaliwa, lakini kama usingezaliwa kuna mambo kadhaa wa kadhaa huyaamini. Hiyo inakuwa nifaq na inaweza kafikia daraja ya ukafiri, waliyadhu billahi min dhalik. Yani kuna mambo katika Uislamu wewe hutaki kuyaamini, umechagua yale ya kuamini na yakawa ni mambo ya kimsingi, basi Qur'ani itakuzidishia kile ulichonacho. Ikiwa ni unafiki, basi utazidishiwa unafiki, kwa sababu kila Qur'ani inaposomwa ama kufunzwa ama unapoisikia ile Qur'ani inakukumbusha vitu ambavyo wewe tayari huvitaki, huviamini. Sasa unachukia, na ukichukia unazidi kuwa mnafiki. Allah tukomboe na hali hiyo. Na ikiwa katika nafsi ya mja kuna ukafiri, Allah tuepushe na ukafiri, Kwa sababu Muislamu anaweza kuwa Muislamu katika macho ya Waislamu. Sisi hatujui yaliyomo kwenye nufusi za watu, lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anajua Muislamu na anajua asiyekuwa Muislamu. Na pengine ukafa tukakufanyia yote ya Uislamu dhahiran, tunakuona unafunga, tunakuona unaswali, wewe ni Muislamu katika dunia, tunakuona Muislamu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Mwenyezi Mungu anaweza kujua wewe si Muislamu. Basi Qur'ani kwako wewe ni kama jinsi ulivyo. Ikisomwa ama ukaisikia ile Qur'ani inakuzidishia ukafiri ule ambao uko nao. Na Mwenyezi Mungu atuepushe na sifa hizo mbovu. Allahumma amin. Kwa hivyo Qur'ani kwa ufupi kabisa, hasbu ant, ni kama ulivyo wewe, kama ulivyo. Ukiuliza Qur'ani ikoje na mimi, jiulize wewe ukoje na Qur'ani, utapata jawabu. Kwa hivyo Qur'ani ni ukumbusho tu, na Mwenyezi Mungu anasema katika Taha sura 20 aya 99 mpaka 100, walaqad atainaka min ladunna dhikran man a'rada anhu fa innahu yahmil yawma alqiyamati wizra. Hakika ewe Muhammad, tumekupa sisi, tumekuteremshia sisi kutoka kwetu, tumekuteremshia dhikran, ukumbusho. Ukumbusho tumekuteremshia ili uweze kukumbusha watu na huo ukumbusho. Man aradha anhu, yule ambaye kwamba atageuka, apuze, atakayepuza ama kuyapa maungo hayo makumbusho, fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra, atabeba mzigo wa madhambi siku ya Kiyama. Atabeba mzigo wa madhambi siku ya Kiyama. Allah tusalamishe na siku hiyo. Kwa hivyo Qur'an ni mujarrad ya ukumbusho kama Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyotuelezea. Wa Rabbuna Tabaraka wa Taala yan'a ahla an-nar yawm al-qiyamati ala adami intihazi hadhihi furas. Na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atawalaumu watu siku ya Kiyama kwa kutochukua fursa yao ya maisha ya duniani kujikumbusha na Qur'an. Siku ya Kiyama Allah Tabaraka wa Taala atawalaumu watu katika adhabu ya Jahannam, kwa nini hawakuchukua fursa wakiwa duniani ya kujikumbusha na Qur'an. Katika sura Fatir sura 35 aya 37 anasema Tabaraka wa Taala kuelezea watu wa motoni, Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu ya moto. Anasema hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'malu salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Wa hum, hadhi hala, hiyo ni hali, yani hali ya kuwa watu motoni kule wanaadhibiwa na wanatoa kelele na mayowe na vilio kutokamana na uchungu wa adhabu. Na katika hizo kelele zao watakuwa wakisema maneno, Mwenyezi Mungu ametunukulia baadhi ya hayo maneno. Asema watakuwa wanasema rabbana akhrijna na'malu salihan ghaira alladhi kunna na'mal. Watasema ewe Mola wetu, tutoe motoni, tutoe motoni sisi, na'mal salihan, ili tuende duniani tukafanye matendo mema tofauti na yale tuliokuwa tukitenda duniani. Tulikuwa tukitenda matendo maovu, tumeshuhudia, tumeshajionea wenyewe. Kwa wale ambao hawakumbuki na Qur'ani, tushawaona adhabu yao ndio hii imetushukia sisi. Sasa Mola wetu, ombi letu ni moja, tutoe ndani ya adhabu ya Jahannam, uturudishe duniani, na'mal salihan, tutende matendo mema, ghaira alladhi kunna na'mal, tofauti na yale tulikuwa tukiyatenda duniani. Hii ni report ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ambaye kwamba anatupa sisi hapa duniani kabla hatujakufa tujue habari za Katika miongoni mwa habari za watu wa motoni, watalilia muda wao, watalilia umri wao, watataka warejeshwe. Naye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatueleza, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akumun nadhiru, je, sikuwapeni muda, sikuwapeni umri, sikuwapeni nafasi, sikuwapeni uhai kiasi ambacho kwamba atakaye kukumbuka atakumbuka. Waja'akumun nadhiru, na je hakuwajieni muonyaji? Hakuwajieni muonyaji? Hakuwajieni mtume akawaonya, akawaelezea habari za kiyama na habari za hisabu? Bila shaka yote haya yalipatikana. Fadhuku fama lidhalimina min ansar, min nasir. Taambiwa fadhuku, basi onjeni adhabu. Fadhuku, na ulama wanasema, ulama wa lugha wanasema fa'u sababia, fadhuku fa ni ya sababu, yani kwa sababu ya kutokumbuka ukumbusho ambao niwaleteeni, hamkujikumbusha na ule ukumbusho, na kwa sababu kwamba hamkuwa tayari kumfuata mtume ambaye nimewatumieni, fadhuku, basi onjeni adhabu. Fama lidhalimina min nasir, siku ya leo madhalimu wenye kudhulumu nafsi zao hawana mtu atakaye wanusuru. Sisi tunachukua darasa gani pale? Tunachukua hapo ya kwamba Qur'ani tukufu ni ukumbusho. Faida ya pili tunajifaidisha nayo ni kwamba umri wa mwanadamu duniani rasilimali. Umri huu ambao tumepewa na Allah Tabaraka wa Taala, rasul mal, rasilimali. Rasilimali ya nini? Rasilimali ya kufanya biashara na Allah Tabaraka wa Taala kwa kumtii na kuepuka makatazo yake. Rasilimali kwa kufanya yaliyoamrishwa na kujiepusha na yalikatazwa. Rasilimali kwa kuchuma thawabu, na kuchuma thawabu katika adhkar, katika sadaka, katika sala, katika khair, katika haji, katika umra, katika khairi zote zile na amali salih zote ambazo tumefundishwa na Uislamu. Na atakaye kuwa hatokumbuka au kutumia rasilimali yake kwa yale ambayo kwamba hayafai, siku ya kiyama haya ndiye atakaye wafika watu ambao hawakumbuki kwa Qur'ani wala hawaichukulii uhai wao, hawachukulii uhai wao kuwa ni rasilimali ya kuweza kuwekeza katika kufanya khairat na kujiepusha na yale maovu. Fi suhfi mukarrama, Allah anasema hizo aya za Qur'ani tukufu, fi suhfi mu'azzama muwaqqara, zimo kwenye kurasa zilizotakaswa, kurasa takatifu. Kwa yale limahtawat alayhi min alhikma walilmi, kutokamana na aya za Qur'ani tukufu zimefungamana na mambo ya busara na zimefungamana na ilmu na uongofu. Kwa fi suhfi mukarrama, Qur'ani tukufu imo kwenye kurasa zilizotakaswa, kurasa takatifu. Lima hawat alayhi min alhikma walilmi, kutokamana na hizo aya zimefungamana na mambo ya busara na mambo ya ilmu na uongofu, kumuongoza mwanadamu katika njia iliyonyoka. Kwa hivyo Qur'ani imo kwenye kurasa zilizotakaswa. Hizo kurasa ziwe katika mikono ya malaika au ziwe katika mikono ya binadamu, ni kurasa zitakatifu. Na hiyo ina maana ya kuwa hata huo mashaf imetakasika mashaf kwa sababu imebeba maneno ya Mwenyezi Mungu yaitwayo Qur'an. Ndio mashaf imekuwa takatifu, imekuwa mutahara. Lakini kwa mfano ikiwa zile aya zitafutwa zikabaki karatasi nyeupe, ni karatasi kama karatasi zingine, ni karatasi kama karatasi zingine. Kilichofanya mashafu itakasike nini? Ndani yake mna maneno ya Allah Tabaraka wa Taala.
Na kila chochote kile ambacho kwamba kitabeba maneno yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ni kimetakasika, iwe ni kurasa, iwe ni mashaf, iwe ni malaika, iwe ni hafidh Qur'an, iwe ni mtoto yuko chuoni anasoma Qur'an, ile kurasa anayobeba imetakasika, ni tukufu kwa sababu ndani yake mna maneno ya Allah Tabaraka wa Taala, na kila chochote kile ambacho kwamba kinabeba maneno ya Allah Tabaraka wa Taala ni kitukufu, kimetakasika. Ndio maana hatufai kuingia na kitu kama hicho chooni, sababu kina maneno yake Allah Subhanahu wa Taala. Hii ni kwa mujibu wa mashaf. Vile vile pia kwa mujibu wa mwanadamu. Mwanadamu anapokuwa na Qur'an, anapokuwa na ilmu ya Qur'an, anapokuwa na Qur'an hifdhan wa ilman, anakuwa ametakasika kwa sababu amebeba maneno ya Allah Tabaraka wa Taala. Na hii inathibitishwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma saria. Saria ni kikundi cha jeshi ambalo kinakwenda kupigana vita bila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ghazwa ni kikundi cha jeshi ambalo kwamba Mtume yumo ndani. Kwa hivyo saria ni kikundi cha jeshi ambacho kinatumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam bila Mtume kushiriki. Kwa hivyo Mtume alituma kikundi cha jeshi mahala fulani, na kabla hajatuma hawa watu, Mtume akawa na haja ya kuchagua amir anayesimamia kikundi hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona sifa zao zote zinalingana, wengine wana nguvu, wana juhudi, anaona sifa zao, wamechangamka, wana nashat, bwana, wana afya. Lakini ela Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui kiasi gani ambacho kila mtu amebeba ya Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza kila mtu, akasema a'ridhu alayya al-Qur'an, kila mmoja wenu anisomee Qur'an alionayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuchagua kati yao amir. Mwingine akasema na sura moja, mwingine akasema ana sura mbili, mwingine akasema aliyosema. Akatokea mwingine akasema ya Rasulullah, inni ahfadhu surat al-Baqara, mimi nahifadhi surat al-Baqara. Faqala sallallahu alaihi wasallam anta amiruhum. Mtume akasema basi wewe ni amiri wao. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anachagua amiri kulingana na Qur'ani alionayo? Fi sufin mukarrama. Qur'ani inapokuwa mahala kokote kule, kwenye kurasa, kwenye malaika, kwenye mwanadamu, anakuwa ni mtukufu, anakuwa ni bora. Kwa hivyo Mtume akamfanya yule bwana aliyohifadhi Bakara nzima kuliko wale wengine ambao kwamba wamehifadhi sura ndogo ndogo. Mtume akamfanya kuwa ni amiri, kuonyesha heshima ya Qur'an na kuonyesha utukufu wa Qur'an. Je, sisi hilo tunalo? Utakuta mwalimu al-Qur'an min aswa nasi ajran, mwalimu wa Qur'ani ndo mwalimu subordinate katika malipo. Afadhali mwalimu wa shule. Ala raghmi dinihi, licha ya dini aliyoibeba, maadamu anafundisha hisabu, geography, science, atakula unono. Lakini mwalimu anayefundisha mtoto wako unampa pesa ya juice, pesa yako ya kununua juice ndio unamlipa mwalimu wa Qur'an. Unasimama unasema Allahu Akbar, na dua kama hizi tukiomba na wewe pia umo ndani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwalimu anayefundisha Qur'an, mshahara anaochukua hasa Uswahilini, wale katika mjitama za Somalia alhamdulillah wamejaribu. Mwalimu wa Qur'an anaweza kuata na gari hata na nyumba. Uswahilini mwalimu anayefundisha Qur'an ndio afqaru nas, ndio maskini wao. Na akisisitiza sana kutaka mshahara kuongezewa ashafutwa. Kuna mahala nilikwenda kuswali swala ya mashallah magharibi na isha katika mji huu wa Nairobi. Nilikuwa na sahiba yangu anaishi huko huko. Nikamwambia mashallah, Allahu akbar, mna msikiti mzuri, yani ukiwa hapa ndani unaweza kuwa na hisia uko Madina, yani mashallah mna msikiti mzuri, mna. Akasema ustadh, mashallah tuna msikiti mzuri alhamdulillah, yani 5 star mosque, lakini hakuna hata madrasa.
With all the good planning, there is no planning for madrasa. Na uzuri wa maua na hoteli na kila kitu na majumba ya wakfu mazuri na mazulia na kila kitu, hakuna mahala pa watoto kusoma kitabu cha Allah. Kila anayeishi pale alete mwalimu asomeshe watoto wake nyumbani. Fi sufi mukarrama, Qur'ani inakuwa takatifu kokote pale inapokuwa, ikiwa kifuani mwa mtu, ikiwa kwenye ukurasa, ikiwa kwenye mashafu, ikiwa na malaika, kokote pale Qur'ani ipo. Licha ya kabila ya mtu, licha ya rangi ya mtu, licha ya nini, ile Qur'ani inamtukuza yule mtu, na ikiwa ni masala ya dini anakuwa ndiye kiongozi wao kwa sababu amebeba Qur'ani. Allahu Akbar. Na anapokujia mtu ambaye anataka msichana wako, nani anayeuliza Qur'ani kiasi gani ulicho nacho? Nani aulizaye katika umati wetu sisi? Na wakipatikana ni wachache sana aulizaye, unataka msichana wangu, hebu nisomee sura yote ambayo umehifadhi. Nani aulizaye masala haya? Sisemi hakuna, lakini wakiwepo ni wachache sana. Lakini mtu anakuja anasema mimi nafanya banki fulani, nafanya cooperative fulani, nafanya shirika fulani, mimi nasimamia barabara fulani, mimi ni engineer fulani, mimi ni nasimamia MCA fulani, mimi nasimamia mahala fulani. Yani vitu ambavyo vinatajwa pale ni vyeo vya dunia, hakuna hata cheo cha elimu ya Qur'an. Acha aje mtu ambaye pengine yeye ana elimu ana Qur'an, aulizwe una kitu gani, asema sina chochote, hawezi kupewa msichana wala hawezi kuozeshwa. Lakini wewe mzazi unasimama mbele unasema Allahu Akbar, tutakufa sote, dini ya Uislamu tutaipeleka mbele, itasonga tu mbele, na Qur'an ushaitia doa. Unataka athari ya swala ikuathiri ikupe imani. Unataka Ramadhani kuongezee imani, takwa. Unataka swala ikuongezee takwa. Unataka ibada yote ikurufaishe mbele ya Allah. Kitabu cha Mwenyezi Mungu kimo chini ya mguu wako. Ni kama anavyosema mshairi, idha khataba alghaniyu banati qaumi yarqusna bilmasarrati walbishara. Idha khataba alghaniyu banati qaumin yarqusna bilmasarrati walbishara. Wa idha ata alfaqiru, wa idha ata alfaqiru walau taqiyan yadhhabna ila salati istikhara. Akihutubu, yani akiposa mtu tajiri msichana wa watu huko nyumbani, watu wanacheza, yarkusna bilmasarrati walbishara, watu wanacheza kwa furaha na kwa bishara. Leo tumepata mdosi, ana kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, ana cheo kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Yarkusna bilmasarrati walbishara, watu wanacheza kwa furaha na kwa bishara. Wa idha ata ilayhim faqiru walau taqiyan yadhhabna ila salati istikhara, na akiwaendea mtu maskini hata kama Qur'ani anayo na ni mtu taqi, anamwogopa Allah tabaraka wa taala, aambiwa msichana ataswali swala ya istikhara. Ikikubaliwa utaambiwa, ikikataliwa pia utapewa jawabu. Usiwe na wasiwasi, huyu binti atakwenda kuswali swala ya istikhara, atakwenda kumshauri Mungu aolewe na wewe ama asiolewe na wewe. Lakini anapokuja mdosi, yarkusna bilmasarati walbishara, wanacheza wanafurahi kwa bishara, kwa sababu ameingia mtu mwenye dunia. Akienda mtu ambaye ana dini, wanamwambia tafadhal, barakallahu fik, jazakallahu khair, usifanye haraka, Allahumma asabirin, Mungu yuko na wale wenye kusubiri. Binti ataingia istikhara, alafu utapewa jawabu. Hiyo ndio maana fi suhfi mukarrama. Ukisikia ikisoma fi suhfi mukarrama, usielewe tu kwamba iko kwenye malaika. Mikononi mwetu sisi yatukuzwa kiasi gani? Wale malaika tushajua, la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Habari za malaika tunazo sisi, tushapewa na Mwenyezi Mungu habari za malaika. Habari zao nzipi? La yasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu amri yoyote anayoamrisha.
Wayafaluna ma yumarun, wanatekeleza jinsi walivyoamrishwa na Allah. Hizo ndo habari za malaika. Zetu sisi Qur'ani ikoje katika maisha yetu sisi? Ukiona yasomwa ujue kumekufa mtu. Ndio nimeona mahala bwana aliingia kwenye taksi, nimesoma mahala ameingia kwenye taksi, akamkuta mtu wa taksi anasoma Qur'ani, akamuuliza kumekufa mtu? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani si kitabu cha ibada. Wewe utaka taksi, kwa sababu si kawaida watu wa taksi kusoma Qur'ani. Sasa anataka taksi, akiingia kwenye taksi jamaa anasoma Qur'ani, hamuuliza kumekufa mtu? Sababu kitabu kinasomwa kifa mtu. Hiyo ndo hali ya Qur'ani kwetu sisi. Lakini Allah anasema fi suhfi mutahhara, Qur'ani imo kwenye sahifa, kwenye kurasa zilizotakaswa. Tunavyoelewa sisi ni kurasa zilizo kwenye malaika. Hapana, za malaika habari tunazo sisi. Sisi zetu sisi ikiwa kwa masafu ni takatifu. Je, katika maisha yetu sisi Qur'ani takatifu? Hilo ndio swala ambalo kwamba tunataka tujiulize. Anayefundisha mtoto wako vipi, unamuamili kiasi gani? Mtoto unayempeleka asome dini. Kwanza mtoto anayekwenda kusoma dini anachaguliwa yule mtoto ambaye kwamba kidogo shule hashiki. Akili yake ni akili ambayo haiendi sawa. Yaani slow learner kwa lugha ya sasa. Familia hutafuta slow learners. Wote unaoona wanaenda madrasa, hasa katika jamii za Uswahilini, ni slow learners. Slow learners. Ukiona letewa mtoto basi ujue huyu 8 darasa la 8 wewe hakufanya vizuri. Na si ajabu hata alikuwa drop out, hajafanya bado, au form 4 hajafanya vizuri, na si ajabu ali drop out, alitoka kabla hajamaliza. Ukiona mtoto alitoa madrasa, aghlabu ya wenye kupelekwa madrasa ni wale slow learners, ni wale ambao hawashikishiki dunia, hao ndio wapelekwa madrasa. Lakini wale ambao wanaelewa geography, wanajua chemistry, wanapita vizuri, ngo umpati madrasa. Ikiwezekana apelekwa camp. You know, I'm asking if you can take my child because only for only 1 week, eh? Because I want her or him to be in your camp. Mwambie mbona usimlete akimaliza hiyo asome hata kama ni 3 years. No, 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 no. He has a career, you know. She has a bright future. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kinachomzuia asisome Qur'ani ni kwa sababu anaonekana ana future. Eti future hiyo. La haula wala quwata illa billah. Fasahifatu inda tifl mukarrama, ukurasa wote anaobeba mtoto ndani ya Qur'ani na kuna aya za Qur'ani ni ukurasa takatifu, kwa sababu ndani yake kuna maneno ya Allah tabaraka wa taala, mutahhara, na zimetakasika, zilizotaharishwa. Tuhira hamiluha wa qari'uha wa katibuha, anatakaswa mwenye kubeba, anatakaswa mwenye kubeba na makosa, kwa sababu kila wakati anasoma Qur'an, anaifuata Qur'an, anafuata maneno ya Allah tabaraka wa taala. Hawezi kuwa sawa na anasikiza muziki, haiwezi kuwa sawa abadan. Waqari'uha, na msomaji wa kitabu hicho, Allah tujalie miongoni mwa hao inshallah. Wakatibuha, na anaandika kujifundisha ndani ya chuoni madrasa, pia anatakaswa, anasamehewa madhambi yake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, anayechukua njia akaazimia njia ambayo kwamba itamfanya yeye aweze kupata ilmu ya sharia, njia yote ile ambayo kwamba mtu ataichukua, utaichukua wewe ili uweze kupata ilmu, na ni njia kweli ya kukupa ilmu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sahala Allahu lahu, Allah atamsahalishia, atamfanyia rahisi aljanna, kuingia peponi. Allahu akbar. Allah atamfanyia rahisi kuingia wapi? Kuingia peponi. Kwa hivyo biaidi safara, hii Qur'ani imo katika mikono munawirin safara munawirin wujuhu min kathrati qira'atihi. Mara nyingi sana sisi tulikuwa tukiambiwa tukiwa chuoni malaika, kila kitu malaika, everything malaika. So hakuna kitu tulikuwa tunaletewa kwetu. Qur'ani tukufu kwa malaika, Qur'ani imetoharishwa kwa malaika. So kwetu sisi Qur'ani hatuambiwi athari yake. Hakika ni kwamba kiramin biaidi safara, imo mikononi mwa watukufu, wakiwa malaika, wakiwa binadamu watukufu. Kila anayekuwa na Qur'ani mikononi, na maana ya mikononi si kuiweka kwenye kabati, maana ya mikononi ni kuisoma na kuifuata. Allah tabaraka wa taala anasema ya Zakaria, khudhil kitaba biquwa, ewe Zakaria, chukua kitabu kwa nguvu. Kwa hivyo kwa nguvu si kuchukua tu, ni maana atasoma, ataelewa na atafuata. Kwa hivyo Allah akisema biaidi, imo mikononi, ikiwa ni mikononi mwa binadamu, ni mikononi mwa kusomwa, kuelewa na kufuata yaliyo ndani yake. Wa ila hata wasiokuwa Waislamu wako na mashafu, hata waganga wako na Qur'an, waganga wako na Qur'an na wao pia ni watukufu. La, wanasiasa ambao si Waislamu wana Qur'an, wanasema wanasoma mdogo mdogo, pengine waje wasilimu baadaye tu, wanapewa Qur'ani na wajasilimu bado wanayo ile Qur'ani, hata kama ni translation, lakini si wanayo, ni watukufu. La, watukufu ni wale ya Yahya khudhil kitaba biquwa, ewe Yahya chukua kitabu kwa nguvu. Ulama wamefasiri kwa nguvu maana yake nini? Kuelewa, kufahamu na kufuata. Hiyo ndio maana kwa nguvu. Kwa hivyo safara ay munawirina wujuhihim, wanakuwa na nuru min kathrati qiraatihi, kwa sababu ya wingi wa kusoma na kufuata yale ambayo kwamba yaliyo ndani. Kirami mbarara ay watukufu wa cha Mungu. Kwa hivyo watukufu wa cha Mungu, malaika watukufu wa cha Mungu, na pia wenye kumiliki Qur'an na wenye kupenda Qur'an na wenye kuitolea malipo Qur'an na wenye kuienzi Qur'an ni watukufu. Ni watukufu. Kwa sababu mtu anatoa pesa yake kuzawadia mtoto amehifadhi Qur'an, na mwingine anatoa pesa yake kupelekea Harambee Stars. Shatan ma baina samaa wal ardh. Huyu anatoa zawadi kumuhimiza mtoto ahifadhi Qur'an, na huyu anatoa zawadi kusponsor Harambee Stars. La shatana, haviwezi kuwa sawa sawa. Kwa hivyo wenye kumiliki Qur'an ni watukufu kwa sababu wanaimiliki ile Qur'an. Qutila al-insanu ma akfara, hakika mwanadamu, ulama wanasema kutila kwa maana amelaaniwa, na ulama wanasema kulaani, Waarabu wakitaka kuonyesha kitu ni kiovu zaidi wanasema kutila. Kutila fahalaka al-insanu ma ashaddu kufruhu, yani mwanadamu amekwisha angamia. Bwana, ma ashaddu kufruhu, ma ashaddu kufruhu wa ma huna istifahamia au taajubu. Na ulama wanasema hii ma iliyokuwa hapa ina maana mbili. Maana ya kwanza ni istifahamia. Istifahamia ni Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anauliza suala ambalo halitaki jawabu. Istifham takriri. Anasema kwa nini mwanadamu awe kafiri na ili hali ana kila kitu ambacho kinamfanya kuwa Muislamu? Hivyo suala hilo halihitaji jawabu. Yani ana kila kitu kinachomfanya aone njia sawa, aweze kujua njia ya ukweli. Kwa nini awe kafiri? Kwa nini akufuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala? Wal insan, na neno insan, na istifhamia ya pili taajubia, ni ya kushangaa, ni ya kushangaa. Kutla ma akfara, taajub, yani taajub, wao wenyewe wataajab kwamba kwa nini mtu anaamua kufuata njia ya ukafiri. Wal insan lijinsi alkafir walaysa kullu insan. Na Allah akitaja insan hapa hamaanishi wanadamu wote, anamaanisha jinsi ya kafiri. Hamaanishi kwamba wanadamu wote wamekufuru, anamaanisha jinsi ya kafiri. Kwa vile yeye ni mwanadamu, Mwenyezi Mungu akataja al-khas biradati al-am, akataja kafiri, alikusudia alitaja am kwamba kutla al-insan, mwanadamu ameangamia, ameangamia mwanadamu. Lakini Allah tabaraka wa taala anakusudia katika huyo mwanadamu, anakusudia aliyekuwa kafiri, huyo ndiye aliangamia.
Naam, walianna aktharu bani adama kufar, kwa sababu pia sababu nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ametumia kutla al-insan, mwanadamu ameangamia, akatumia mwanadamu bwana, ni kwa sababu wengi katika binadamu ni makafiri. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo Mtume anasema inna Allaha yaqulu yawma alqiyamati ya Adam, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atasema kumwambia Adam, ewe Adamu, akhrij min dhurriyatika bi'than ila an-nar, toa katika kizazi chako toa kikundi kuingia motoni. Fayaqulu ya Rab, Adam atasema ewe Mola wangu, wama bi'tha an-nar, kipi kikundi cha motoni? Qala, atasema Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, min kulli alfin tis'umiatin wa tis'a wa tis'in, katika kila watu 1000 watu 999 wanaingia motoni. Allahu Akbar. Katika 1000 watu 999, yani kwa 1000 ni mtu mmoja anayefaulu kuingia peponi. Unaweza ukaimagine watu wanaoingia motoni ni wengi zaidi kuliko watakaoingia peponi. Allah tujalie miongoni mwao. Kwa hivyo fayakunu muradu bil insan, itakuwa lengo la mwanadamu hapa ni jinsi alkafiri, ya jinsi ya mwanadamu, yani mwanadamu yoyote anayeamua kukufuru, ndiye Allah anazungumzia hivyo. Utaenda vile vile katika suratul Asri, anasema Allah tabaraka wa taala, wal asri innal insana lafi khusr. Anasema wal asri, na hapa kwa asri, na hapa kwa wakati, kwa zama, kwa muda. Innal insana, hakika jinsi ya mwanadamu, lafi khusri, yumo kwenye hasara. Kwa hivyo Allah hazungumzii watu wote wamo hasarani, anazungumzia wengi katika binadamu watakuwa katika hasara, na Allah atuepushe na hali kama hiyo. Ma akfara fiya qaulani mashhurani. Anaposema Mwenyezi Mungu ma akfara, kuna kauli mbili mbele ya ulama. Kuna kauli nyingi sana, lakini kauli mbili ambazo kubwa ni mashuhuri. Kauli ya kwanza, ma istifhamia bimaana ma hamalahu al-kufri wa takdhib, ni kitu gani ambacho kwamba kinampelekea mwanadamu kukufuru na kukanusha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kitu gani ambacho kwamba kinampelekea mwanadamu akufuru na amkanushe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, yani akadhibishe aya zake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Alqaulu thani, kauli ya pili, ma taajubia bimaana ajaban, ajabu ni ya mwanadamu. Yakfuru ma anna kullu shay'in mutawafir ladayhi, vipi anakufuru wakati kila kitu anacho cha kumpa uongofu? Ana akili bwana inayemuongoza, ametumiwa mtume, ametumiwa kitabu, yani kila ambacho kinampa njia ya busara ya kuongoka anacho. Ni kitu gani kilichomfanya yeye amkufuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala? Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anavyo tu either kutuuliza kuuliza suala ama kutaajub kwamba ajaban lahu, ajabu na huyu mwanadamu vipi atakuwa kafiri na ile hali kila ambacho kwamba kinampa uongofu anacho. Inshallah tutakomea hapo biidhnillah tabaraka wa taala. Allah tupe kila khair, tuoshe kila shari. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله.